Kwa Mungu kupitia kwa Yesu Mwokozi. Neno linasema alikuja tupate okoka, ndiyo sababu tushuhudia Yesu aokoa. Ewe ndugu yangu tangaye katika dunia, tunakuja kwako kwa upendo na amani ya Bwana. Tunakuletea ujumbe wokovu kwa neema kutoka kwa Mungu kupitia kwa Yesu Mwokozi. Neno linasema alikuja tupate okoka, ndiyo sababu tushuhudia Yesu aokoa.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
Hata kamtoa mwana wake wa pekee Yesu,
ili kila mtu aminiye asipotee.
bali yeye awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
Hata kamtoa mwana wake wa pekee Yesu,
ili kila mtu aminiye asipotee.
bali yeye awe na uzima wa milele. Tukiwa na ushuhuda wa neno la Bwana, tuna sababu kusema Yesu aokoa. Tukiwa na ushuhuda wa neno la Bwana, tuna sababu kusema Yesu aokoa. Nasi tumeona watu wengi amewaokoa, na maisha yao hakika ameyabadilisha. Nasi tumeona watu wengi amewaokoa, na maisha yao hakika ameyabadilisha. Tena ndugu yangu, tunashuhudia ya kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, naye kila mtu aminiye kwake hakika yeye anapewa kuitwa mtoto wa Mungu. Neno linasema tumepewa wokovu kwa neema, ndiyo sababu twasema Yesu aokoa. Tena ndugu yangu, tunashuhudia ya kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, naye kila mtu aminiye kwake hakika yeye anapewa kuitwa mtoto wa Mungu. Neno linasema tumepewa wokovu kwa neema, ndiyo sababu twasema Yesu aokoa.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
Hata kamtoa mwana wake wa pekee Yesu,
ili kila mtu aminiye asipotee.
bali yeye awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
Hata kamtoa mwana wake wa pekee Yesu,
ili kila mtu aminiye asipotee.
bali yeye awe na uzima wa milele. Tukiwa na ushuhuda wa neno la Bwana, tuna sababu kusema Yesu aokoa. Tukiwa na ushuhuda wa neno la Bwana, tuna sababu kusema Yesu aokoa. Nasi tumeona watu wengi amewaokoa, na maisha yao hakika ameyabadilisha. Nasi tumeona watu wengi amewaokoa, na maisha yao hakika ameyabadilisha.